Karibu sana kupitia Msela TV, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata habari hizi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Pia kuelekea fainali ya kombe la Carabaocup, sio fainali ya kuitabiri kwa haraka haraka tu, ingawa wengi wanaipa nafasi zaidi Manchester City kubeba taji. Kama ni ubingwa basi City washaukosa. Haijajulikana pia kama wataweza kubeba UEFA kutokana na ushindani uliopo, hivyo watapambana sana kwa hili kombe la Carabao pia. Villa au Aston Villa wapo kwenye hatari ya kushuka daraja. Kubeba kwao hili taji, hata kama watashuka kwao, itakuwa fahari kubwa sana. Ubora wa vikosi. Ukijaribu kutazama pande zote mbili, bado ni Manchester City inayoonekana kuwa na kikosi bora zaidi ya Aston Villa. Hii pia imetokana na mwendelezo wa matokeo walionayo kwa sasa. Silaha kubwa ya Manchester City inaanzia katika eneo la kati. Katika mfumo wao wa 4-2-1-3, De Bruyne amekuwa akisimama nyuma ya washambuliaji watatu ambao ni Mahrez, Sterling pamoja na Jesus au Aguero. Mbelgiji huyo leo ni moja kati ya wachezaji wa kutazamwa zaidi kutokana na kiwango kizuri alichokuwa nacho kwa sasa. Uwezo wake wa kutulia na mipira, mtoaji mzuri wa pasi za mwisho na kasi anayo ya kukimbia. Hakika muda wowote ukijisahau anakuadhibu. Bado nina mashaka sana sana na eneo la ulinzi wa upande wa Aston Villa. Uchezaji wao umekuwa sio wa kuridhisha sana. Kwa mechi kadhaa zilizopita wamekuwa wakiruhusu magoli mengi na kupoteza michezo mingi sana kutokana na vile ambavyo wanacheza. House amekuwa uchochoro mkubwa sana. Labda tusubiri leo, huenda akabadilika. Attacking zone ya Aston Villa, Grealish mara nyingi amekuwa aki rotate na kucheza uwanja mzima, ingawa bado hajawa yule wa kutoa pasi za mwisho na kuisaidia timu yake kupata matokeo. Mbwana Ali Samatta na El Ghazi wanahitaji akili ya ziada leo ili kuivuka safu ya ulinzi ya Manchester City iliyo chini ya Otamendi na Fernandinho kama mabeki wa kati. Aston Villa wanapaswa kuwa na nidhamu kubwa sana ya ukabaji leo hii. Kwa nini? City wana viungo washambuliaji au City wana viungo na washambuliaji wenye kasi sana ambao kama ukiwaachia mwanya kidogo tu basi utauokota mpira wavuni. Ni wabunifu sana, mfano mzuri ni De Bruyne na Sterling. Aston Villa hawahitaji kufunguka kabisa leo, kwani kwa kufanya hivyo watatengeneza mianya nyingi ambayo itawaruhusu Manchester City kumiliki mipira kwa kasi kikubwa na kufanya mashambulizi mengi zaidi kutokana na aina ya wachezaji walionao. Lakini pia hapo mwanzo nilikuwekea vikosi vyote viwili cha Manchester City pamoja na cha Aston Villa, lakini pia Mbwana Ali Samatta akiwa amefanikiwa tena kwa mara nyingine kuandika historia kubwa kabisa ndani ya nchi ya Tanzania, akiwa ni Mtanzania wa kwanza kuweza kucheza fainali za Carabaocup. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu. Tuendelea kukupatia matokeo yote hapa hapa ndani na nje ya nchi. Karibu na asante.